Nchi hii kuna wizi mkubwa unaendelea na Watanzania mnaumizwa, na sisi tumesema hatua ya kwanza ya chama chetu, tumeanza mikutano ya hadhara, tutakwenda nchi nzima kumobilize na kuamsha chama, na tukiwa na demand free Tundu Lissu na katiba mpya, na tunataka hali ya maisha ya Watanzania irekebishwe, barabara zilizoharibika zirekebishwe, Watanzania watembee pazuri. Ajali zinatokea kila siku, watu wanapoteza maisha kizembe. Hiyo ni hatua ya kwanza, tutazunguka nchi nzima. Tusiposikilizwa, tumesema wazi, tutaenda hatua ya pili, na hatua ya pili ikiwemo maandamano. Na nataka niliweke vizuri hili. Kuna watu wakisikia maandamano wanatishia watu kwamba maandamano, maandamano. Maandamano yameruhusiwa kwa mujibu wa katiba yetu. Maandamano sio uhaini. Uhaini ni mtu kujichagua mwenyewe, kuua watu na kujiweka madarakani. Huo ndio uhaini. Juzi juzi, waziri mkuu mstaafu, jaji wa mahakama kuu, mwanasheria mkuu wa serikali iliyokuwa ya waadilifu ya Mwalimu Nyerere amesema Samia Suluhu Hassan alichaguliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hakuchaguliwa na Watanzania. Mlimsikia Warioba? Hamkumsikia? Sasa mkamateni na Warioba sasa. Si kila mtu anayesema wanamkamata. Hivi hawa watu wanamtishia mpaka mzee Warioba, mzee wa miaka 92. Nchi iko yani nchi iko inayumba. Msigwa anasema hatuko kwenye vacuum. Kwani vacuum ni nini? Bei ya mafuta Tanzania leo kwa lita moja hapa Katoro ni shilingi ngapi? 4,500. Uongo kweli? Kisingizio vita ya Mashariki ya Kati, si ndio wanasema hivi? Bei ya diesel hapa ni karibia shilingi 4,600. Uongo kweli? Kisingizio vita ya Mashariki ya Kati. Kwenye kila lita moja ya mafuta, ndugu zangu wa Katoro, kuna kodi na tozo mbalimbali za serikali 18. Kuna kitu kinaitwa damage cost, evaporation fee, railway levy, sijui ukimwi, vitu chungu mzima. Ukizijumlisha, ukitoa shilingi 100 ya kununua lita moja ya mafuta, ukitoa shilingi 100, serikali inachukua shilingi 35 kwenye shilingi 100.